Nilisema ni hatari, niliiona hiyo.
Nimebaki nicheke kwa sababu namna ambavyo ulikuwa ukizungumza ya Fiston Kalala Mayele, cross nzuri sana huku, unaweza kusema cross ile ilipigwa kama anapiga golini hivi, alipiga kama shuti hivi, akaamsha nzito. Fiston Kalala Mayele akainjika utosi ule Salum Abubakar Sure Boy. Ni goli ambalo Yanga walilimisi kwa muda mrefu, limeonekana wazi, kila mtu aliyekuwepo ameshangilia, hususan wale waliokuwepo kwenye benchi. Ni kutokana na kwamba alikuwa hajafunga baada ya ukame wa mechi tatu. Mbeya Kwanza wanapaswa kujitathmini, asije akawaanzia hat-trick msimu huu ikaanzia kwao. Wanafanya makosa mengi. Yanga walisubiri sana goli la Fiston Mayele, walisubiri goli la utangulizi na wamelipata, wametetema pamoja. Mbeya Kwanza dhofli hali wanayo kazi ya ziada. Jesse John.
Na Nabi Nasri alisema Mayele atafunga pamoja na ukame aliokuwa nao. Sana Yanga Afrika hapa leo wanacheza kama mabingwa.
Ule mpira aliyokuwa anajizungumzia Haji Manara wa kiti kuku anasema kama Bruce Lee, hapana shaka ndio huu. Wanacheza pasi nyingi, wanacheza movement zinazoonekana, wanafanya build up inayoonekana. Mbeya Kwanza si kama walizubaa, walikaba kama inavyotakikana, lakini ndio hivyo, uwezo umekuwa mdogo, hawawezi tena kuhimili vishindo vya Yanga Afrika. Na Saidoo Ntibazonkiza amepiga kule mbali sana kwa Hamadi Kadedi ambaye alisogea mbele walau kupunguza goli, lakini isingewezekana kuzuia mpira ule. Mpira ule ukaenda unasherereka taratibu ndani ya kamba. Mbeya Kwanza ni lazima wafanye kazi ya ziada. Mpaka sasa hivi haionekani ni saa ngapi watakuja na walau kupata nafuu. Wamezidiwa haswa kwenye maeneo yote ya msingi ambayo yanapaswa kufanyika. Build up ya timu zote wameonekana kuelemewa, hawaonekani kufanya build up yoyote ambayo walau unaweza ukategemea kwamba watapata goli.